Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta pamoja na familia, jamaa, marafiki na wanafunzi wa KU wametoa heshima zao za mwisho wakitaja pengo lililoachwa na waliofariki katika ajali ya Maungu, huzuni iliyowagubika ikidhihirika katika ibada hiyo. Mwanahabari wetu Caroline Kimwele alijumuika pamoja na jamii nzima ya KU na hii hapa taarifa kamili.
Ni huzuni tele katika hafla hii ya kimadhehebu iliyoandaliwa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa uongozi wa makamu chansela ili kutoa heshima za mwisho kwa wanafunzi 11 waliopoteza maisha yao katika ajali ya Maungu, kaunti ya Taita Taveta. Makamu Chansela Profesa Paul K. Wainaina ameongoza jamii ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kutoa heshima zake za mwisho kwa kushukuru jamii nzima ya KU kwa usaidizi wao wakati huu mgumu.
Today, we gather here in fellowship and prayer with family members and friends to mourn the tragic loss of 11 bright souls taken from us for us far too soon on that day.
Wanafisi that this is closer to you than most of us, because these are people you interact with every other day. And so we feel for you. And even as we condole with you and with each other and with the families of these youthful lives, we condole with you much more closely because we know these are the people whom you have nurtured from first year, and they're almost closing their final year, fourth year.
Viongozi wa wanafunzi kadhalika walipanda jukwaani kutoa rambirambi zao pamoja na wanachuo wengine.
As we mourn the loss of our fallen comrades, let us reflect on the fragility of life and the importance of cherishing each moment that we have with one another. Let us honor their memories by striving to create a safer environment for all members of our community.
Many are in shock. They were our close friends. Wengine hata wamewasindikisha waingie kwa gari ili watoke waende coast. Yeah, so many are still hurt. So I don't know how the school, if at all the school can at least reschedule some things, it will be better. At least mioyo yetu pia iweze kupumzika as we accept the situation. Juu ni ngumu ku accept. It's not that easy.
Baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wa wenda zao nao vilevile wamesimulia kwa uchungu kuwapoteza wapendwa wao.
One of my friends was actually in among the guys who went for the trip. So at that time, Dr. Faith already had the list of all the guys who were there and the guys who had already passed on. It was around 8 p.m. and she was on her way to the scene of the accident. So she asks me, what is the name of the guy? I said, his name is Benaya Sotieno. Took her 1 minute to respond. I hung up because I knew very well what had happened.
It took me a few hours to believe. So it's quite sad. That's all in all. May he rest in peace. May he find peace wherever he is.
I could not imagine. It took me the whole hour of the afternoon. More than even that. I think until now, I've still not believed that he is no more.
Wanafunzi kutoka vyuo vingine wamefariji KU katika wakati huu mgumu.
Sisi tuko karibu na nyinyi and you know we are, you are, like we are families as students, as comrades. So hii kitu imetuumiza pia sisi, imetuguza. So kina tumekuja huku pia sisi like comrades, just know that in whatever you're going through as KU, we are together with you.
Hawa ambao wametuacha ni vijana bado barubaru na ni vijana walikuwa werevu zaidi, na kifo kimechukua taifa kwa sababu hawa ni watu ambao wangebobea katika nyanja zao.
Maandalizi ya mazishi ya wanafunzi hao 11 waliofariki yanaendelea, Chuo Kikuu cha Kenyatta kikizidi kuomboleza na kutakia afueni ya haraka majeruhi wa ajali hiyo.
Huku hafla ya kutoa heshima za mwisho kwa wanafunzi waliopoteza maisha yao katika ajali ya barabarani huko Voi, kaunti ya Taita Taveta, ikikamilika rasmi hapa katika ukumbi wa Graduation Square, pongezi inatolewa kwa usimamizi kwa ujumla wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa ushirikiano wao. Tunatoa ama tunatuma risala za rambirambi kwa familia na jamaa na marafiki wa KU. Caroline Kimwele, KUTV.